Maana wamemwasi Mungu.
Ah.
Abrahamu akauliza malaika,
Uh-huh.
mkipata watu chasi hii mtachoma?
Mm. Uh-huh.
Akasema hao ni wengi, wanaweza chukua imani ili kwamba nchi ikombolewe.
Hallelujah. Lakini
Na wakati ilifika kwa idadi ya Lutu na watoto wake,
uh-huh.
wakaambiwa hawa ni wachache mno, hawatakuwa na imani kukomboa hiyo nchi.
Mm.
Chenye tutafanya tutawaondoa.
Mm.
Wakaondolewa. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Andiko nasema wakati iliondolewa, Lutu alikuwa ameoa mwanamke wa Sodoma na Gomora kule.
Uh-huh. Mm.
Tabia na mambo yake yote ilikuwa huko kwao.
Mm.
Wakati walikuwa sasa wanaondoka wakienda, maana ni damu yenye ya huko hakutoka mambo yao.
Uh-huh.
Wakati aligeuka, andiko nasema alikuwa chumvi.
Chumvi. Mlima wa chumvi.
Lakini Lutu na watoto wake waliondoka wakaenda, na moto ama kibiriti ya kuwasha moto ikachoma ikaangamiza watu wote.
Mm.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Ujiangalie kwa maisha yako na wenye kuzingira ni wangapi wanakushinda ama unawashinda?
Hallelujah. Sure.
Kama wanakushinda ondoka hapo. Kama wanawashinda utakomboa.
Mm.
Hivyo mimi wakati nikutana na Yesu Kristo nilikuwa peke yangu.
Mm-hmm.
Nikikutana na Yesu Kristo mimi nikiamua nitamtumikia nilikuwa peke yangu. Sikuwa na mtu. Sikuwa na mtoto. Hata sikuwa na watoto wakati huo. Sikuwa na bibi. Niliamua na nikaitwa peke yangu na nikaitika. Na nikaona kwa ishara hizi kweli Mungu ametenda.
All right. All right.
Na ndiposa na maandamo usiku na mchana, liwe liwalo,
Yes. Mm.
licha mawimbi na mambo mengi, nilisema sitabanduka na sitarudi nyuma, nitazidi kumtukuza Mungu.
Mm. Hallelujah. Hallelujah.
Niwe peke yangu, nitamwambia Bwana ni wewe nimepanga hayo. Niwe na umati, nitamwambia Bwana ni asante kwa yote unayotenda. Kwa hiyo kuna wakati ninapofika mahali kiroho, unaweza kuona nikifanya vitu tofauti unichukue makosa.
Mm.
Unaweza kufanya nikiona kitu nichukue unidharau ama kwa mambo mengine, lakini kiroho niko nchi nyingine, siko mahali uko. Jina la Yesu likainuliwe sana.
Amen.